Waswahili wanakuambia ya kwamba zawadi ni zawadi, yani chochote kile ambacho unaweza ukapewa basi huna budi kuridhika nacho, iwe kidogo iwe kikubwa, kwa kuwa ulikuwa huna basi huna budi kufurahia na kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho umekipata. Maana yake ukitaka kikubwa zaidi ya hicho si lazima ungekipata, labda ungepambana au ungetumia muda mrefu sana mpaka ungekuja kukipata kitu kama hicho. Lakini kwa kuwa Mungu pia akamtumia mtu mwingine aweze kukuletea hicho kitu, si jambo baya, ni jambo la heri, japokuwa kuna zawadi za aina nyingi na kuna sababu nyingi za mtu kuweza kukupa zawadi, japokuwa wengine wanaona kwamba ukipewa zawadi ni sawa vile umedhalilishwa kwa baadhi ya wanaume, lakini wengine pia wanafurahia kwamba wanashukuru kwa kile ambacho wamepewa hata kama ni kidogo. Lakini kuna baadhi ya watu wao bwana, kushukuru kwao ni sumu, kwao hawezi kushukuru chochote. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe na uweze kuturn on notification kwa habari nyinginezo. Moja kati ya vitu ambavyo vina headline kwa hivi sasa dakika hizi ambazo mimi na wewe tunaonana ni kuhusiana na zawadi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumpatia mfanyakazi wake, na zawadi hiyo ni zawadi ya gari. Na Diamond bwana, kwa kawaida huwaga anapenda kutoa zawadi kwa wafanyakazi wake, na obvious amekuwa akipenda zaidi kuwapa wafanyakazi wake zawadi, na huwaga habagui kwamba nimpe huyu tu, huyu nisimpe, wala nimpe huyu tu mwingine asipate. Huwaga anawapa wote, na kama aliweza kumpa Baba Levo gari, kwao alimpa pia Zuchu gari. Tusishangae kwa huyu ambaye leo hii ameweza kumpa zawadi ya gari. Yani mshikaji ambaye amekabidhiwa gari haamini, yani hadi machozi yanamtoka kiasi cha kwamba amefurahi na amepata mshtuko mkubwa sana kwa zawadi ambayo ameweza kupewa. Yani kuna baadhi ya vitu ulikuwa unavitafuta. Hamna mtu ambaye hana ndoto ya kumiliki gari na hakuna mtu ambaye hana ndoto ya kutembea barabarani bila kuwekwa na yani kushikwa na vumbi. Yani viatu vyote vinakatika, unachoka, umbali mrefu, jua lako, mvua yako, huna cha kujikinga mpaka utakapofika. Mwamvuli tu ndio ikusaidie, lakini mvua yenyewe pia ikiwa ya upepo, basi mwamvuli pia hauna maana yoyote. Kwa huyu jamaa bwana leo ameweza kujipatia shavu baada ya Diamond kumpa zawadi, na ni jambo la kawaida pia kwa upande wa WCB kupewa zawadi na bosi wao, yani bosi pamoja na wafanyakazi wake. Yani huwaga mara nyingi sana anaangaliaga kwamba hawape wafanyakazi wake zawadi gani, na huwaga anaga upendeleo wala hanaga ile habari ya kwamba nikitoa milioni 1 au milioni 2 au milioni 8 huko kwa ajili ya kumnunulia mtu gari, yeye ananipa nini? Lakini anachokiangalia yeye zaidi ni kwamba huyo mtu ananifanyia kazi zangu kwa weledi, lakini mbali ya kufanya kazi kwa weledi ananitumikia, mbali ya kumtumikia tu, lakini huyo mtu pia anamuheshimu yeye kama bosi wake. So kwa nini usimpe mtu zawadi, na kwa nini usionyeshe mfano wa kuwa wewe ni bosi bora? Sawa, anakuingizia kipato. Fanya kazi daima huwaga ndo sababu ya mabosi kuweza kupata kipato. Hamna mtu ambaye anafungua kampuni yake yeye kama yeye akaendesha kila kitu yeye mwenyewe, yani ofisi nzima akawepo wenyewe. Basi kama ingekuwa ndo hivyo, watu wengine wangekopo hawana maana yoyote, japokuwa wengine wanasema kwamba teknolojia imekuwa, kwamba kuna baadhi ya vitu secretaries nini hawatohitajika tena ofisini, lakini bado tunaona kuna secretaries wapo katika ofisi mbalimbali na kwenye kampuni mbalimbali pia bado wanatumika. So kwa upande wa Diamond amekuwa ni mfano mzuri kwa mabosi wengine kwamba anawathamini na kuwajali zaidi wale ambao wanamtumikia, yani wale ambao wanafanya nao kazi, si kwamba anawajali tu wale ambao wapo chini ya lebo yake, yani wasanii wake, hapana, lakini ni kwa ujumla, yani Wasafi wote. Yani ukizungumzia Wasafi tunazungumzia lebo, lakini pia tunazungumzia Wasafi Media. Kwa wote huwaga anawajali. Hata ukienda pale Wasafi Media kuna hali ya utofauti mkubwa kati ya Wasafi Media na sehemu nyinginezo, kwamba Wasafi Media unaweza ukakuta magari tu yamepaki, yani hamna baskeli pale, unaweza ukakuta labda imepaki au ukakuta kitu kingine kimepaki zaidi ya magari, na yote ni kwa sababu ya kwamba bosi wao anawazingatia kuanzia kwenye mshahara ambao anawapa, lakini mbali pia ya mshahara, maisha ambayo anawafundisha wafanyakazi wake waishi, yani maisha yale ya kistaa, mfanyakazi aishi akijitambua kwamba yeye ni nani na anatakiwa afanye kitu gani mbali na wafanyakazi wengine. Na hata kama akiwa ni chawa wa bosi, basi lazima ajizingatie zaidi kwamba chawa wake anaishije. Kuna mmoja kati ya chawa wake alishai kusema kwamba ukiwa chawa wa WCB basi lazima ujue kitu kimoja, kwamba wewe lazima uwe na nguo nyingi zaidi ya machawa wote. Na ni kweli bwana, kwenye masuala ya shopping lazima awe nao, si mtu mchoyo wala si mbinafsi. So Diamond ni Kioo cha jamii, lakini pia ni mtu ambaye anafanya watu wazidi kumpenda siku hadi siku, yani mbali ya kumpenda tu kwenye mziki wake ambao anafanya, lakini watu wanazidi kumpenda hadi akiwa ofisini, kwamba the way anavyowahandle wafanyakazi wake, yani upo na bosi lakini ni kama rafiki yako. Ni mabosi wachache sana wenye roho kama hiyo, lakini pia ni mabosi wachache ambao wenye nafsi kama hiyo. Je, wewe kwa upande wako unamchukuliaje Diamond mbali na maisha yake ambayo anayo, lakini